Hebu tumsikilize huyu bwana kidogo hapa, alafu nirudi niseme maneno machache hapa.
Huyo bodaboda gani ana upendo? Amevuka hospitali zote za wilaya, anakuja kuibukia wapi? Kuibukia Mwananyamala. Alafu ni bodaboda gani ambaye ametoka aidha Kibiti au Kisarawe ambaye hajui jiografia, alafu amemwondosha mtu ambaye yuko maututi? Yaani bodaboda peke yake amembeba mtu maututi, alimfunga mpira au alifanyaje? Mimi sielewi. Yaani yeye kwa sababu tu anajua mwezi wa 12 anagombea tena uenezi wa BAWACHA Taifa. Sasa anatafuta huruma baada ya tukio lake hilo la fumanizi. Yaani baada ya tukio la fumanizi akajipanga. Naomba niseme hapa na niwaambie, alikuwa anatoka makao makuu pale ya Chadema, akazunguka nyuma Mwananyamala pale kuna hoteli na ndio fumanizi limetokea.
Nisome ama nirudie tena na tena na tena kusoma andiko hili. Imeandikwa hivi katika Mithali sura 15 mstari wa kwanza kwamba jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Mtu akiwa katika maumivu ya aina hii, mimi sioni kama ni busara, hata kama anaitumia ni kiki ya kisiasa, sioni kama ni busara we mtu mwingine utie pilipili kwenye kidonda, lakini una haki zote ikiwa una uhakika na unachokisema kwamba huyu mwanamke alikuwa kwenye fumanizi, alifumaniwa na anaigeuza hiyo, amefumaniwa yeye mwenyewe alafu anaigeuza hiyo iwe kiki ili msaidie kushinda uchaguzi ndani ya chama chake. Ameigeuza iwe kiki. Alimada kama uko sahihi juu ya unachokifanya, kwa kweli kazi uliofanya wewe bwana hapo mimi sikujui, basi umefanya kazi kubwa sana, lakini maneno yako yasingepita bure, yasipite bure. Watu wengine kama sisi tutie nguvu au pressure vyombo vya ulinzi na usalama kwamba maneno ya mtu kama huyu kama ni ya kweli, basi huyo mwanamke aliyelalamikia kutekwa na kuteswa na hatimaye kutupwa kwenye pori, basi haraka sana akamatwe na utumike ushahidi wa mwanaume kama huyu kumtia hatiani na adhabu kali iwezekanavyo iweze kutolewa.